Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Haya, tumeelewa Nkwetaga Kiganda inamaanisha na kuhitaji. Unajua ni kazi ambayo imefanywa na Good Life, wasanii wawili ambao yani ni shida mbili kama shida mbili za kwetu, yani kule nchini Uganda, Radio na Weasel. Mambo Mseto round ya pili, si unajua mzazi William Tuva pamoja na DJ Flash. Leo ukicheki kando yangu hapa, najua upati picha, maana yake leo ipata shtimbika hapa ndani. Nipo na Reziken is the name.
Yeah.
Sita V is the boom rock gwiji.
Noma noma sana noma.
Alright, karibuni kwenye show kwanza. Kwa haraka haraka kwanza tunatanguliza ile inaitwa introduction, yani mmeshakaribia kwenye show ya Mambo Mseto. Unajua, najua kwamba mmekuwa na mitikasi ya shows nyingi mmepiga. Kwanza hongera kwa kazi mliofanya Mwanza. Nilipokea ma SMS na ma Insta messages kibao.
Yeah.
Ilikuwaje?
Shida.
Ilikuwa shida sana.
Aha.
Ya, yani ilikuwa yani hata sisi hatukushtuka sana but tulishtuka kiasi. Ilikuwa poa, ilikuwa poa sana.
Okay, Kenrazy?
Mimi naweza sema tu, yani Mwanza hiyo love ilikuwa wazimu, na nilikuja kuona yani tunapendwa sana, yani tunapendwa sana huko, ni kitu sikuwahi experience because the last time tulikuwa Bongo ilikuwa 2010. Leave alone hata kuenda tu huko, yani tena hata kutembea sijawahi. So last hiyo show tumeenda juzi na the whole crew, yani grandpa, yani tulichafua mbaya.
Okay. Sasa kabla sijaanza labda interview yangu na nyinyi, ni vizuri kuwakumbusha tu mafans ni kitu gani ambacho leo mmekuja kukifanya kwenye Mambo Mseto.
Yeah. Kenye tulifanya si tulifanya, usiku ikafika tu asubuhi.
Si tulifanya
Ati fanya kenye utafanya, usiku ikafika tu asubuhi. Kuna kitu tulifanya. Kuna kitu tulifanya, usiku ikafika tu asubuhi. Na ndio tumeileta hapa ndani ya Mambo Mseto
Okay. Alright, kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba ni project mpya kabisa imekuja kutambulishwa.
yeah.
mpya. Tulirecord jana juzi usiku, tulirecord juzi usiku, tuka announce officially tuna release jana, but leo ndo tumeileta officially kwa Radio Citizen, Mambo Mseto, ngoma mbili yani.
Aha.
Ah, sexual fever, you can tell by the way that she roll out. She's on a mission, anapenda bad man like me.
Haya.
Ah, sexual fever, you can tell by the way that she roll out. She's on a mission, anapenda bad man like me.
Me.
Shida.
Okay, sasa hiyo ni shida mbili kwa sababu ni ngoma mbili zinatoka kwa shida mbili. Kenrazy Visita. Stand by for that mtu wangu, lakini kwa sasa hivi DJ Flash nampisha aweze kuchangamsha, alafu nitakuwa narudi na wasanii. Kenrazy Visita, Mambo Mseto round ya pili, stand by for the hottest hits za East Africa kwenye show ambayo inakamata East Africa, na kama kawaida tunawashika. DJ Flash, twende. Welcome once again Mambo Mseto round ya tatu, mzazi William Tuva Visita Boom Rock yani pamoja na Kenrazy mazee kwenye Mambo Mseto. Karibuni sana kwa mara nyingine. Na kama unavyojua ni kwamba kwenye Mambo Mseto round ya tatu ni kwamba jamaa wana kazi zao mbili ambazo wametoa, ambazo watakuwa wanazitambulisha katika Mambo Mseto. So jiandae kuweza kupata vitu vya kipekee kwenye Mambo Mseto. Kuna baadhi ya maswali ambayo ningependa kujua kutoka kwenu, especially kama shida mbili. Sio kazi ya kwanza mmefanya pamoja. Unajua?
Yes.
Tukizungumza kuhusiana na shida mbili, kwanza shida mbili ni nini? Shida mbili inamaanisha?
Okay, naweza sema vile nilikuja kwa game 2007, Visita ndio wa ule producer wa kwanza na Stevo wa Jomino ndo alinikaribisha kwa game, and ever since ngoma zangu mbili peke yake, Tichi na Rudia, ndo Stevo alifanya. The rest ilikuwa mkono wa Visita. So nilikuwa shida moja for like 4 years yani peke yangu. Then Sita a year and a half ago ndio ameamua kutoa the real art yake ya usanii. Alikuwa mostly ana concentrate on production, na ilikuwa mostly production ya mziki za wasanii wengine wakubwa pia na zangu. So yani mi vile nilikuja kuona nilikuwa shida peke yangu na sijaona competition ingine. Visita ndio the other shida. Yani nikisikianga huyu msee yani sijui. Na the more nafanyanga mziki na yeye na watu wanakubali iko mahali, na believe hiyo ni hakuna mtu siwezi kuwa na yeye kwa track kwa sababu I'm working with the best.
Aha.
Sasa hii ni shida ingine na hii ni shida mbili sasa.
Oh. Okay. So Visita sasa hivi yani niseme kwa hivyo ni sawa kusema kwamba nyinyi sasa hivi mko kama kundi. Is it a group kama vile tumezoea Radio Weasel, Punit, ama mnaweza mkasemaje?
Ya, ni kitu kama hicho, ingawa Rezi ni Rezi. Rezi ni Rezi still. Akiwa Rezi anadutu vitu zake.
Aha.
Visita ni ule ule, mapepo hizo vitu. Lakini tukikuja pamoja kama Shida Mbili, tunawapatia vitu zingine tofauti sana.
Okay.
Yeah, and the reason tunasema hivyo ni kwa sababu group zingine ni rare usikie mmoja wa group anafanya vitu peke yake kivyake.
Yeah.
Aha.
So sisi tunaambia watu tutakuwa Shida Mbili kama group, but still mtakuwa mnasikia Mapepo fulani verse 3 za Visita na
Aha.
Yeah.
Mbiliki Momkora fulani verse 3 za Kenrazy.
Yes. Yeah.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo mnafanya kazi zenu kama solo artist bado, lakini pia mnashughulikia projects ambazo mnafanya kama Shida Mbili.
Yeah. Yeah.
Yeah, so Shida Mbili is like ni kama yani brand ingine kivyake.
Okay.
Yeah.
So Visita wewe ni producer pia bado ni unagonga biti.
Yes.
Ama wakati ambapo unafanya kazi za Shida Mbili unakaa unaachia mtu mwingine ashikilie mkono wa production?
Au unajua sasa yani shida ina final deal na shida. Dawa ya moto ni moto. Yeah, so but pia studio pia siwezi sema niko peke yangu, tuko pale wawili, kuna producer anaitwa Steve KS. But mostly when it comes to our kazi zetu sana mimi ndio sana sana hushughulikia, but ye pia kuna makazi zile ambazo pia amefanya ambazo ni zetu pia.
Okay.
Yeah.
Zipo groups nyingi sana. Kitu gani ambacho nyinyi mnatarajia kufanya ambacho kitawafanya Shida Mbili iwe kweli ni Shida Mbili na something very different out of the world yani? Ni kitu gani ambacho strategy zenu ni gani?
First of all, kuna zingine mbili hizo tukifichua watakuwa different.
Watawasoma.
Lakini tunaweza fichua zile mbili tatu hata tukiwaambia hawataweza. Our connection ni amazing. Yani Visita akimaliza anytime niingie, mtu anasema wa ndio hiyo. Yani mpaka kuna mtu alicomment jana vile tulieka hiyo picha tunakuja interview ku release ngoma. Akasema yani tulieka ka video Instagram. Ati nyinyi nafaa mfanye ngoma zote pamoja. Yani kuna vile watu hufurahia na hiyo connection tuko nayo. And apart from that, kuna hata vile tutakuwa tunafanya video zetu, kuna vile tutakuwa tuna present on stage. Yani tumeona kuna vitu wa Kenya wako so slow on kufanya. Yani kuna demands zenye sisi kama wasanii wa Kenya to make kufanya. Na nimekuja kuona kuna watu kama mzazi ukimwambia unataka sijui nini nini, anaweza ensure hiyo kitu ikue kwa sababu anapenda usanii, jamii ikigrow na wasanii wakienda to the next level. But sisi kuna demands zetu wasanii hatusemangi, si ukuwa tu watu wa mtaa, si watu wa, unajua.
Kweli.
Na actually nimeona hizo si hata ni respect pia mtu ana earn.
Okay. Okay.
Yeah.
Alright, so there's a lot to expect. Tutakuwa tunakuja baadaye kutambulisha ngoma ya kwanza kutoka kwa Shida Mbili, Kenrazy Visita kwenye Mambo Mseto. Jiandae kuweza kupata haya yote katika Mambo Mseto, na vile vile unaweza kuinteract baadaye. Tutakuwa tunafungua line za simu ili uweze kusema nao kwa nambari ya simu ambayo ni 0722200730. Ukipenda pia unaweza kutumia Twitter handle ya unaweza kuinteract nasi kupitia @RadioCitizenFM. Sema nasi mtu wangu, Mambo Mseto round ya tatu, DJ Flash kwenye mitambo anakuja kuchangamsha zaidi.